Rubaba TV.
Tupo hapa, tutaruka live kupitia Gusa Gusa FM, tutaruka live kupitia Utukufu na tutaruka live kupitia Rubaba TV. Rubaba TV wapo tayari, wameshafika uwanjani hapa, wanachukua matukio, na viongozi wote wa serikali wa kata ya Mkuyuni nao wameshafika, wamependeza, wamevaa jezi zao za mabura, wapo vizuri, wamependeza kabisa, wapo tayari kushuhudia fainali yetu ya siku ya leo kati ya Wafalme na Moses ambayo inachezeka hapa hapa uwanjani. Madansa popote mlipo, tafadhali ingieni uwanjani. Bila kusahau Kalugutu The Great Entertainment, wao wanaibua vipaji. Kuna kipaji chochote waone Kalugutu Entertainment, wao watakusaidia kipaji chako wapi kifike, watakusaidia unapotaka kufikia ndoto zako kupitia hicho kipaji ulicho.
Asante sana, asante sana, asante sana, nimekupata MC wa shughuli. Pia nimewapata matangazo haya mubashara kutoka jengo letu lililopo maeneo ya Nata, barabara ya Nyerere, ambapo kuna studio za Gusa Gusa FM. Nimewapata barabara pale studio Asha Ali pamoja na Bakari Abubakari Abdalla, mupo katika jengo la Nata House, barabara ya Nyerere jijini Mwanza, hapa katika viwanja vya Ingalalini. Gusa Gusa FM iko live kabisa kupitia masafa ya 90.0 FM nikikuletea mechi ya live kabisa.
Leo tuna fainali, kwa hiyo anatambua uwepo wetu, anatambua kazi yetu mahali hapa, na saa hii sasa tunamkaribisha diwani wa kata ya Mkuyuni, sio mwingine, anaitwa Donata Gapi. Popote alipo, atakapoingia, shangwe na vigelegele ndio vinatakiwa vitawale katika uwanja huu.
Kamata. DJ kamata. Kulingana na muda wetu umetutupa mkono, mgeni rasmi tunampeleka akapumzike. Risala yetu ataijibu wakati wa mapumziko. Kwa sasa tunapeleka matangazo moja kwa moja Gusa Gusa FM kwa ajili ya kuendelea na
Niko na Ali Ramadhani, nadhani ndo nitakuwa nao katika dakika 90 za kuendesha mchuano huu au mpambano wa fainali hii. Naona timu zote mbili ziko uwanjani hapa. Muda sio mrefu kabumbu litaanza. Nikutajie lineup za timu zote mbili. Nianze na timu ya Wafalme. Goalkeeper namba 1 ni Johnny akisaidiwa na Isaac, bila kusahau namba 3 ni Tumbi, pamoja namba 4 ni Malima, Jose anapiga namba 6, bila kusahau lile 11 na Bobani yuko hapa katika uwanja. Mgeni rasmi kumbuka ni Donata na timu ya Moses. Goalkeeper namba 1 ni Eriki, namba 2 anacheza Kole, namba 3 yuko Fred, namba 4 yuko Geoffrey, 5 nani huyu yuko Boali, wakati Eliudi yuko mbavu ya kushoto kule na Kakozi yuko mbavu ya kulia kule. Hiyo ndio lineup mzima ya timu hii ya vijana hawa kutoka maeneo ya Chede. Hawa si wengine ni Moses. Na hii ni Gusa Gusa FM imekuletea moja kwa moja michuano hii. Kumbuka tunapatikana kupitia masafa 90.0 tukiwa Mwanza, lakini usisahau ukiwa Arusha unatupata kupitia 88.7, hali kadhalika pale Shinyanga tunapatikana kupitia 98.8, Tabora ni 85.5, Dodoma ni 95.5, 92.2, hiyo ni Morogoro. Hali kadhalika 88.8, Kigoma tunapatikana. Refari wa mchezo huu, refari wa mchezo ni Ramadhani Ali, Ramadhani Ali Hamisi akishahidiwa na Rajab Rashidi ambaye yuko hapa ni kamisa. Mechi kamishna ni Yusuf Manji. Muda sio mrefu pambano litaanza. Nadhani refari ameshapuliza pale, pambano limeshaanza. Anakwenda kuchonga jezi namba 5 mgongoni. Namba 6 Jose huyo. Konga la kuta kule. Anachukua kanini. Goga na kutoka kwa ndefu kule kumtafuta kwa nani? Asante huku. Pia anakwenda nini? Anakwenda kunyosha maelekezo katika lango la timu ya vijana. Anakwenda kurusha mpira Eliudi jezi namba 4 mgongoni. Eliudi anakwenda kurusha mpira ule. Haraka haraka kwa Eliudi anakwenda kurusha mpira kule. Hatari kule kwa kichwa kuja namba 6 mgongoni ule. Ni hatari kweli kweli, bila shaka atakuwa ni nani? Si mwingine ni Kakozi yule. Unapigwa mpira juu juu kule. Namna gani hapa? Mwamuzi anasema mpira ule uanze kurushwa kule. Anakwenda kurusha Eliudi sasa. Eliudi anakwenda kurusha mpira kwa Eliudi. Rusha huko namna gani maridadi kabisa, bado anao Eliudi. Anachukua mpira sasa. Eliudi anakwenda. Anakwenda kule. Anakamata kwa juu hapa mlinda mlango mbali mbali kabisa ile.
Ni maridadi kabisa ile. Anapiga mpira ndefu kabisa huku. Mpira unakuwa ni mwingi cha dagaa na sangala na samaki na kadhalika. Wewe mkazi unaonisikiliza kupitia 97.7 Arusha, siku ukija Mwanza, nadhani utakuwa na ufahamu mwalo huu. Ni maarufu kweli kweli. Haya, kati kati ya dimba kuna goga kule ndefu huku. Bado baba anachukua mpira ule. Eliudi sasa. Eliudi anao gonga ndefu huku. Haya, Eliudi tena anachukua mpira Eliudi, gonga kule ndefu kwa namna gani kule? Ilikuwa ni Eliudi na Bobani hapa. Ilikuwa ni papa tupapatu ile. Mundu mundu chuma chuma ile. Anakwenda kurusha mpira ule Bobani kwa haraka haraka, rusha golikipa wake huku namna gani anakamata kwa uzuri kule. Eliki huyu gonga ndefu huku sasa. Bado anachukua Eliudi sasa. Eliudi anakwenda huku namna gani kule? Naambiwa Eliudi umechezewa faulu na refari wa mchezo huu. Ramadhani Ali Hamisi ana beji ya FIFA huyu, sio wa mchezo kweli kweli. Anasimamia zile sheria 17 za mchezo wa soka nazo tunazoziona katika uwanja huu. Tuma meseji yako na nitakwenda hewani kwenda kusoma ujumbe wako. Niko na wachambuzi wangu hapa. Asmani JR, bila kusahau hapa niko na mtangazaji mwenzangu anaitwa Ramadhani Ali. Nitakuwa naye ndani ya dakika 90. Ngoja nivute pumzi ndani ya dakika 15, nimwachie mtangazaji mwenzangu Ramadhani Ali aendelee na kijiti hiki. Kumbuka hii ni Gusa Gusa FM. Inapatikana live kabisa kupitia masafa 90.0. Tunapatikana live kabisa Mwanza, Tanzania. Haya, unakwenda kupigwa mpira ule. Bila shaka atakuwa ni nani? Jezi namba goli. Inapigwa moja hatari kweli kweli huku. Inapigwa moja hatari kweli kweli. Bila shaka ni Isaac anapochika goli hapa. Anarusha mpira moja hatari kule. Namna gani kule kwa anasema amechezewa ndivyo sivyo.
Una dakika?
Golikipa huyo Eliki, jezi namba 1 mgongoni. Ilikuwa ni mundu mundu kichwa kichwa. Muntu muntu unakwenda kupigwa kona ile. Golikipa alikuwa ametoa mpira ule, ilikuwa ni hatari kweli kweli ile. Paka unapata mzuka, unapata mdadi huku. Eliudi sasa umiliki wa mpira ule ananyang'anywa. Anakwenda namba 11 kule. Gonga kuna namna gani ananyang'anywa na Matufu huku sasa. Anapiga mpira ule, ulikuwa ni mwingi, unakuwa ni wa kurushwa kuelekezwa katika lango la timu hii. Ya vijana wa Moses. Mambo ni bam bam, mambo ni buru buru.
Dakika 10 hapa za kupata burudani. Ukitoka burudani unaingia burudani.
Mambo ni bam bam. Mwalimu
Karugutu
Dogo sasa hivi mapumziko.
Kule jaribu ujiandae.
Kuanguka kule. Unakwenda soka ni kona. Kumbuka tuko live kabisa kupitia Gusa Gusa FM. Unatupata Asante sana studio, asante sana studio. Asante sana, asante sana. Asante sana studio. Oya, studio, studio, studio. Studio, studio DJ Rama. Hebu kuwa mawasiliano kabisa na studio namba 1 huku. Boali anapachika goli hapa. Anafanya ubao unasoma 2-2. Nimetoka kuongea na mchambuzi wangu hapa Osman Jeyara, akaniambia mechi ni ngumu, hajajulikana nani bado mshindi, japokuwa wafalme wanaongoza. Dakika chache Boali anafanya ya kwake hapa. Ama kweli mechi ni ngumu, hatumi mtoto sokoni. Mechi ni ngumu kweli kweli. Timu zote inawezekana zimejiandaa hapa. Haya, unakwenda kurushwa haraka haraka, mpira gongo ndefu huku namna gani? Haya.
Kule hatufeli. Hajawahi kufeli hata siku moja. Kwenye show zake. Hapa Isaac Jaiala, uchambuzi uliotukuka kweli kweli, anasema ni makosa ya kinidhamu. Mchezo wa mpira unatakiwa uwe na nidhamu, ndio sheria ya mpira. Usiwe unacheza ovyo ovyo style. Kuna sheria 17 za mchezo wa soka. Ukivunja sheria basi utawajibika. Haya, mpira unawekwa pale uweze kupigwa. Nakwambia tuma message yako kupitia namba 50 nitakutajia. Hii ni Gusa Gusa FM. Unanipata barabara kabisa. Ukiwa pande zote, tunapatikana takriban mikoa 7 Tanzania. Dodoma kupitia 95.5, unanipata Morogoro kupitia 97.2, hadi kadhalika 88.8 pale Kigoma inapatikana vizuri sana Gusa Gusa FM. Wakazi wa Shinyanga 98.8. Kamata kwa uzuri hapa mlinda mlango huyu Eliki, jezi namba 1 mgongoni. Eliki anapiga mpira ule mbele mrefu kabisa huku katikati ya uwanja. Tumbi anauacha mpira ule unasafiri ule mpira. Unakwenda unawekwa pale na nani golikipa huyu? Bila shaka anaitwa nani huyu golikipa? Johnny. Anakwenda anaweka pale, anakwenda kupiga Malima, jezi namba 4 mgongoni Malima. Anapiga mpira mmoja mrefu huku, gonga kwa kichwa hapa katikati ya dimba hapa. Amada sasa anachukua mpira ule. Amada anakwenda papatu papatu pale, wekwa chini namna gani kule pale, anasema Amada umecheza faulo. Kwa mujibu wa sheria za mchezo wa mpira. Nyuma ya mpira yuko Isaki. Anakwenda kupiga mpira ule Isaki. Kumbuka hii ni Donata Cup ambayo tunapewa shavu la nguvu na Mheshimiwa Donata, diwani wa kata Mkuyuni. Naye tupo naye hapa. Kashanipenyezea message hapa, anasema Gusa Gusa ndo habari ya mjini. Asante sana mheshimiwa wangu Donata. Kashanipenyezea message hapa akasema hapa kaliki mjini kila mtu Gusa Gusa FM. Asante, kituo bora cha matangazo hicho. Endelea kutufuatilia mheshimiwa. Na Mungu akubariki sana. Asante sana. Anakwenda kurusha mpira ule nani? Bila shaka ni Eliudi huyu. Jezi namba 14 mgongoni. Haya, Eliudi sasa rusha ni Donata Yusuf Kapi, na michuano yenyewe inaitwa Donata Mkuyuni Cup. Ni hatari kweli kweli. Kumbuka tuko live kupitia Gusa Gusa FM na kule kwenye YouTube. Asante sana. Kumbuka kule kwenye YouTube kule tunao RubabaTV. RubabaTV wako hewani. Unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia YouTube channel ya RubabaTV. Utakuwa unaona kinachoendelea hapa uwanjani live. Bila kusahau kuna Utukufu Record nao wako hewani wakiendelea kukupa kinachoendelea hapa, burudani ya kutosha. Kama nilivyokuambia michuano hii niko na viongozi mbalimbali hapa. Nipo nao hapa katika kuhakikisha mambo yanakwenda safi. Asante sana, nimeona message yako Mheshimiwa mtendaji Ibra wa kata ya Mkuyuni, unasema unaifuatilia Gusa Gusa FM. Na bila shaka unakuwa unakupata barabara pamoja na nani huyu Margaret